Wanakwenda kimataifa, kwa sababu najua hata nchi za karibu tutafuatilia kujua ni kitu gani ambacho kinafanyika Tanzania. Hongera sana Mheshimiwa. Lakini swali langu linaenda moja kwa moja, hili ni tamasha, lakini tumeona umelenga uwanja wa Uhuru kwamba litafanyika uwanja wa Uhuru. Sasa labda tunajua matamasha mengi huwa yanafanyika Carnival, okay sawa.
Sio tamasha, carnival.
Hii ni Carnival ambayo
Usitufokee. Usitufokee.
sawa sawa, litafanyika uwanja wa Uhuru. Tunaona vitu vingi sana waga na tulivyozoea hata Tanzania tunazunguka labda nchi nzima. Labda swali langu tuanzie tu hapo kwamba tutafanya pale uwanja wa Uhuru inaisha, tunasubiri mwakani tena, au tutafanya pale uwanja wa Uhuru ndo kama tunafungua alafu tunazunguka nchi nzima?
Asante sana. Kama nilivyozungumza mwanzo kwamba Carnival ni tamasha ambalo halijawahi, aina ya tamasha ambayo haijawahi kufanyika Tanzania, na mashaka huenda hata East Africa nzima kwa ujumla, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeshawahi kushuhudia Carnival na nika read kuhusu Carnival wakati niko nje au nijifunza kutoka kwa wenzetu, so nika bring idea. Tutaanza kwa kufanya uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Lakini pia mi wish yangu naamini mi sioni utofauti wa mtu aliyekuwa Mwanza na mtu aliyekuwa Dar es Salaam. Sioni utofauti wa mtu ambaye yuko Kigoma na mtu ambaye yuko Dar es Salaam. Sioni utofauti wa mtu ambaye yuko Mbeya na yuko Dar es Salaam. Wote ni ndugu zangu, wote wananisupport, wote wanajitoa kwa ajili yangu, wote wanasikiza nyimbo zangu, wananisupport na kwenda katika show. So tutaangalia kwamba tunawezaje kuwafikia watu wa huko. Wale ambao hawatakuwa na uwezo wa kukata tiketi kuja Dar es Salaam, kwa sababu for what I know, kutokana na list ya wasanii, kutokana na aina ya tamasha na maandalizi, na mimi tutakuwa na mablood fan wengi ambao watatoka mikoani kuja hapa Dar es Salaam kushuhudia. Lakini ikiwapendeza zaidi uongozi, ikiwapendeza pia sponsors ikiwapendeza, nadhani tutawafikia, itakuwa linaenda kila mikoa kwa mikoa. Lakini sasa hivi focus yetu ipo Dar es Salaam, na sitaki kusema uongo, hatuja mention au hatuja target mkoa mwingine wowote zaidi ya Dar es Salaam.
Naweza nikaongezea hapo bi.
Mengine sijawahi kusikia hizo complaint hasa kwenye swala la pesa. Kwa sababu tunafanya kazi na Mwenyezi Mungu atujalie riziki so far. Haijawahi kutokea complaint yoyote inahusu pesa na mimi. Lakini kingine huenda hii ikawa ni place yangu ya mwisho, mimi nalisubiri jukwaa tu. Yaani inaweza ikawa ni place yangu ya kwanza na ya mwisho katika hii tamasha. Usinione mimi kabisa, lakini hasa kwenye mambo ya coordinate, au let's say msanii anapokuja akaita invoice yake kwamba nataka nilipwe kiasi fulani nifanye hivi, kunakuwa na management team ambayo itakuwa inahusika. Alafu hivi vitu viko so professional. At the end bwana njoo perform, no, kuna contracts za wasanii, kuna utaratibu wote. Yani kifupi watu wapo kamili mpaka wanaamua kufanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika Tanzania. So yeah, mimi ni msanii na mimi sitopenda kuonekana sana katika kuzungumza, kupromote, sio atakuja, sio atakuja yeye Melody, sio atakuja nani, kwa sababu mwisho wa siku watu wanakuwa excited na yule msanii ambaye ana mention. Mimi nataka watu wakae wanisubiri kwamba okay, Yemi Alade atakuwepo, huyu atakuwepo, Skales atakuwepo, Suna atakuwepo, Harmonize atafanya kitu gani? So kuanzia sasa hivi kuna show zangu ambazo nitazimalizia, na kama unavyojua tena, ni wakati wetu sisi kama wadau au wananchi wazalendo kumpigia debe Mheshimiwa John Pombe Magufuli kuhakikisha kuwa anashinda kwa kishindo. Kwa nitakuwa busy kidogo nayo mambo, lakini inapofika mwezi wa 10 mimi naingia kambi. Mimi kama mimi nitakuwa na kambi miezi miwili pamoja na timu ya dancers ambao itapatikana ambao naenda kufanya nao show. Tutakuwa na dancers wasiopungua 50, lakini pia tutakuwa na tuongee vitu vingi ambavyo viko mbele tutavi announce. Tutakuwa tuongee vitu vingi ambavyo viko mbele tutavi announce sasa hivi. So far kwamba mimi sitohusika na management team. Yeah, kabisa.
Chinga boy. Salimia.
Sasa hizi bwana wakubwa. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hiki ni kitu kikubwa, hakikuwahi kutokea kwa upande wangu kuangalia na kamera nyingi hivi, na nimpongeze kaka yangu kwa sababu anafanya kitu kikubwa na ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. So nilikuwa nawaomba tu Watanzania wenzangu tuendelee kumsupport kwa sababu inaweza ikawa ni badiliko la mziki wa Tanzania, kwa sababu itakuwa ni stage kubwa, wanakuja wasanii tofauti tofauti.
Watu wategemee nini? Watu wategemee nini?
Sasa leo akija Skibi Tanzania akaja kuperform stage moja na mimi mziki wangu unakuwa kwa sababu sikuwahi kuperform na Skibi jukwaa moja. So ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Kwa asanteni sana.
Okay. Thank you, Ibra.